Upanuzi wa shughuli zisizoendelevu za kilimo, uvunaji holela wa misitu na utafutaji wa vyanzo vya nishati kama vile kuni na mkaa ni miongoni mwa shughuli hatarishi za ustawi wa mazingira na wanyamapori ambao hutegemea zaidi maeneo kama hayo kwa maisha yao. Simon Lugandu ni meneja wa uhifadhi katika shirika la uhifadhi wa mazingira la WWF. Anasema eneo mojawapo ambalo athari zake ziwazi ni maeneo ya mapitio ya wanyama ambayo sasa baadhi yameathirika pakubwa.
Korido ambako wanyama wanapita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa maeneo yale wakati mwingine, sio wakati mwingine, yameanza kupungua nchini kwetu. Yameanza kupungua kwa sababu ya shughuli mbalimbali ambazo zinatokea, kuongezeka kwa idadi ya watu kiasi kwamba wengine wanaanza kusogea karibu au hata kujenga katika maeneo ya mapito ya wanyama. Kwa hiyo kwa maana hiyo kama hali hiyo tutaacha ikaendelea, maana yake kuna kipindi wanyama watakuwa wamezuiliwa kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Sera zinazokidhi mahitaji ya uhifadhi sambamba na usimamizi wake ni jambo linalopaswa kutazamwa kwa kina. Licha ya serikali kuwa na mikakati kadhaa ya kusimamia mazingira, ni vyema usimamizi wake ukawa madhubuti ili kuwashughulikia wale wote wanaokiuka na kusababisha athari za kimazingira.
Uchumi wetu unaweza na kilimo chetu kinaweza kuathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ya mvua zinazokuja bila kuwa na mpango maalum. Mvua hizi zinanyesha sababu maeneo mengi sana yameharibiwa mazingira, na hasa kwa activities za kibinadamu, kuharibu vyanzo vya maji, watu kulima katika maeneo ambayo hawakuruhusiwa, kwa kufanya shughuli ambazo ziko kinyume na taratibu za sheria za nchi zetu.
Rais wa Tanzania John Magufuli akizungumza katika mkutano na walimu Dodoma, ametoa rai kwa Watanzania kutunza mazingira katika maeneo yao na kutaka walimu hao kutoa elimu kwa wanafunzi kama sehemu ya juhudi za kuwa na mipango endelevu ya utunzaji wa mazingira.
Tuyalinde mazingira yetu, tusikate au kuchoma moto ovyo miti na misitu yetu. Tujitahidi pia kupanda miti kwenye maeneo tunakoishi. Na katika hilo natoa wito kwenu walimu, kuwahimiza wanafunzi wenu kupanda miti ikiwemo ya matunda.
Mabadiliko ya tabia nchi yameshuhudiwa katika maeneo mengi duniani. Afrika sasa inashuhudia vimbunga vikubwa, mvua zisizotabirika na ukame katika baadhi ya maeneo na kusababisha athari nyingi ikiwemo njaa na vifo. Hata hivyo, wadau wa mazingira wanazinyoshea kidole nchi zenye maendeleo makubwa ya viwanda kutokana na kutoonyesha utayari katika kudhibiti uharibifu wa mazingira. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.